Nasema hapana, hii hapana.
Mjomba bwana, mashahidi sasa wametimia 10 katika ile kesi ambayo inaendelea, na bwana, jumla ya mashahidi imefikia 10 baada ya jana Jumatatu Septemba 2, 2024, jumla mashahidi 4 wa upande wa Jamhuri kutoa ushahidi wao mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Zabibu Mpangule, na kufanya jumla mashahidi ambao wametoa ushahidi wao sasa kufikia 10.
Ile kesi 10
Hii bana ni ile kesi inayoendelea
ya Bwana Nyundo na wenzake.
na wenzake bwana.
Na mimi nilijua ingechukua muda mfupi. Imeshakuwa ndefu bana.
Lazima wanasema
Hiyo tulivyokuwa tunaiona mwanzo tulikuwa tunaona kama si issue tu ya kuambia ni nyie tuondoke.
ishaisha. Na watu wengi sana mtandaoni walikuwa wanazungumza kwamba video, lakini sio, wanasema lazima ujiridhishe pasi na shaka.
Kwa jua chap chap tu. Kumbe kesi ni kesi bana.
Hata kama umeonekana.
Mashahidi 10. Sasa mtu anapinga kabisa pale mambo yani kwenye kesi, yani nimejifunza kwamba tusichukulie mawazo yetu yasiwe maamuzi ya kesi, tusubiri. Yani tusubiri. Na ndio maana imeshakuwa ndefu tayari. Tuliamini kwamba ingechukua muda mfupi, siku 2 3 5 ingekuwa watu wako ndani lakini au wako nje, lakini imechukua muda mrefu.
Tayari ingechukua muda mfupi tayari. Na ndio maana unaambia vyombo vya sheria, umeona bana, wanafuata taratibu zile.
Acha waumane wanasheria huko.
Wanaangalia na nilikuwa namsikia nani wakili ambaye anawakilisha.
Kama Bwana Nyundo ameshazoea ule ugali wa nani pale maabusu. Tayari ashauzoea siku ngapi, mwezi karibia mwezi sasa hivi.
Tayari kwamba
Ameshauzoea, yani sasa hivi ashajua paka jioni huwa inakuwa ni mboga gani, ashajua sasa hivi.
piga anaondoka. Piga anaondoka. Sawa, tuachane na hilo mjomba, kama ndio ushafika huko, umefika mbali sana.
Morning Express.
Na bwana Jangwani napo unakumbuka.